Mpaka unaingia kwenye Uislamu ni kijana ambaye bado uko chuo.
Ndio.
Kwa maana bado uko mikononi mwa wazazi, uko bado unalelewa. Reaction ya familia.
Ndio.
Familia ambayo ni dini nje ya Uislamu.
Ndio.
Wao walichukulia vipi swala la wewe kuslimu?
Ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa sababu zile sio accommodation, zile mambo ya pesa na nini zilikuwa zimekata, zile huduma hazipo.
Zilikuwa zipo tena.
Umeona? Kwa hiyo nikaamua nifanye mambo yangu mwenyewe. Nakumbuka nilishafanya kazi ya conductor, piga conductor pale Morogoro mjini, Mazimbu. Leo kuna watu wakwaga wanajua kabisa maisha yangu. Nilikuwaga kipindi kwa kipindi kwaga nauza karanga, nafunga funga karanga, nauza chuo pale pale, ubuyu, nauza ubuyu kwa wanachuo, at least hata nipate hela ya kula. Kipindi ambacho nakumbuka nilikuwa hata nikilala msikitini pale, kuna blaza mmoja aliniambia, mara nyingi ukiwa umelala karibu yangu na kusikia unasugua meno, inaonyesha kwamba wewe una msongo wa mawazo. Kwani kuna jambo gani? Kwani una shida gani? Wewe niambie, usiogope. Kwa hiyo nikamsimulia yule blaza kidogo tu, akawachukua mablaza wawili watatu. Akamwambia huyu bwana mdogo tunatakiwa tu tumsaidie. Tumsaidie huyu jambo lake liende, maisha yale ya kula na nini vitu vingine vikae sawa. Na kipindi kile ndo alikuwa anamaliza mwaka wa tatu. Kwa hiyo wakati anamaliza akaniacha na blaza mmoja anaitwa Burhan. Akawa na msaada mkubwa sana, bwana mdogo wangu, kama kuna issue zozote ananituma au kuna jambo fulani. Kwa hiyo nikawa nipo karibu sana na watu. Ile ikawa inanisaidia ule msongo wa mawazo kupungua.
Kutoka.
Unaona? Lakini vita nyumbani ilikuwa iko pale pale. Vita inakuja kuisha. Nakumbuka tumekuja kuonana na mama. Nilibidi tuonane, tulisema mama lazima tuonane.